Budi ambao watu wanazungumzia kwamba patakuwa spika, hawa sio hawa, nawaita Ikulu. Kwa hiyo kaacha wazi. What does it mean? Alivyomaliza hotuba yake tunaona klipu Mama Tulia anachukua fomu. What does it mean katika siasa? Unahitaji kuwa na kufikiria kitu gani?
Mbona
Tulia.
Dr.
Masejo na.
Diallo, Dr. Diallo, jamani, Matojo, naomba nipate mchango wa Senior Diallo.
Sasa Jimmy,
Naomba nipate mchango.
hata mimi ndio hicho nataka nikwambie kwamba tumsikilize mzee Diallo.
Mzee Diallo, mama amesema leo, mama amesema huyu Lukuvi mtamuona tu, mtamuona tu, mtamsikia.
Unajua nyinyi kuna kitu pale, mimi nadhani mama hajamaliza kazi yake, hajamaliza cabinet, lazima mjue hilo.
Kazi ya waziri mkuu au?
Ninachosema hajamaliza cabinet
Mawaziri wameshatangazwa wote.
ni hivi, sio wote. Mimi ninavyo suspect ni kwamba waziri mkuu hajamtangaza, anangoja bunge liresume, na bunge litaresume kama spika akipatikana kwanza, na ametoa msije mkavuruga mchakato wa, wasije wakavuruga mchakato wa spika kwa kuwaondoa wale ambao waliokuwa wanaonekana na nguvu ili wasiwagawanye wabunge. Angeweza kuwaondoa kwenye nani, kwenye Central Committee kule, maana jina la mgombea yatatoka kule Central Committee, lakini hataki lawama iende tena kule kwenye Central Committee. Kwa hiyo unapokutana watu wawili, unamuona mmoja ni mdogo, mwingine mdogo. Sasa nani anakuja mmoja ana nguvu sana, dawa iliyopo unamtoa huyu mwenye nguvu ili wabaki ambao wana almost equal size. Kwa hiyo hiyo kazi bado haijamalizika.
Mzee Diallo, samahani. Mheshimiwa Rais kama unasema bado hajateua waziri mkuu. Bunge likiresume mwezi Februari kesho kutwa, tukishampata spika. Akiteua waziri mkuu, Mheshimiwa Diallo samahani.
Anachofanya,
Ndio.
okay, ngoja niwaambie possibilities ziko tatu. Ya kwanza, anateua waziri mkuu. Akiteua waziri mkuu, yani analeta jina la waziri mkuu, which means cabinet ina seize kwa muda. Akimaliza kumwapisha, ana declare aliyowaapisha juzi wanaendelea. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili ndio hiyo iliyokuwa naisema, alikuwa naisema nadhani ni nani huyu doctor. Alikuwa anasema kuna possibility kwamba hao wawili wale mmoja wapo akaassume kazi ya supervision ambayo ni kazi ya waziri mkuu.
Kwa hiyo Dokta, kumbe unakubaliana na mimi kwamba ile kwamba nyie subirini tu, si mtaona, subirini.
Mimi nawaambia kwamba tunafanya haraka mno kwa kujaji. Mimi tungejipa kama one week hivi, watakapo resume bunge ile wiki atakapoapishwa spika wa bunge, bunge li resume kazi zake kama kawaida. Sasa pale ndio tutaona the truth of the whole thing.
Umesikia Jimmy eh?
Mzee Diallo, Mungu aendelee kukupa afya njema kwa ufafanuzi. Thank you very much. Yep, I appreciate for that.
Jamani, mimi naunga mkono.
Sasa
Mimi naunga mkono hilo, lakini samahani kidogo, samahani.
Jimmy, naomba nimuulize Mheshimiwa Diallo swali hapa kama utaniruhusu.
Endelea tafadhali.
Mimi nilikuwa namuuliza kwenye option nyingine Mheshimiwa Diallo, pia aone uwezekano wa kuwa na kurudi kwenye historia kwa sababu historia tabia ya kujirudia. Tukawa na naibu waziri mkuu mmoja au wawili, labda tukawa na naibu waziri mkuu masuala fulani, naibu waziri mkuu masuala fulani, au tukawa na naibu waziri mkuu mmoja tu ambaye tumewahi kuwa naye Augustine Lyatonga Mrema. Nilikuwa najaribu kufikia hiyo possibility pia.
Naibu waziri mkuu aliwahi kuwa pia Salim Ahmed Salim mwaka 85 mpaka 89.
Lakini katiba haikuruhusu, kuna provision ya, lakini mnakumbuka outcry iliyotokana na hilo, na yule mzee hakupata marupurupu ya waziri mkuu au naibu waziri mkuu, kwa sababu hiyo title haiko kwenye katiba.
Lakini
Afadhali ya waziri mkuu alivyokuwa anaeleza Matojo kwamba it's a possibility kwamba akaweka mawaziri wakuu hata wawili.
Kila mmoja anamwasaini kazi zake. Possibility hiyo ipo, lakini naibu waziri mkuu haipo.
Sasa Mheshimiwa Diallo, hiyo
Lakini Mheshimiwa Diallo, Mheshimiwa Diallo, samahani Matojo utakuja. Mheshimiwa Diallo, ukimwona Mheshimiwa Rais anasema nitakuteua wewe Bwana Peter ukawafanyie supervision wale mawaziri, mawaziri wengi ni vijana, wakati kimsingi yule anayefanya supervision yupo ambaye ni na maana gani hapo kwamba kuna fanya kazi vizuri anataka kumuongezea nguvu, labda kazi anafanya ni nzuri zaidi, anataka kumuongezea mtu pia kufanya naye kazi.
Samahani Mdezi Diallo, kabla hujaanza, katika maelezo ya Mheshimiwa Rais alisema ninawaita Ikulu.
Maja ni kakaangu, mwacheni Maja ni kakaangu.
Mimi nadhani tunajaji haraka sana. Mimi nimewaomba tusubiri, tungeleta discussion nyingine, lakini cabinet haijakamilika.
Peter, kwani sheria ya tafsiri Peter, kwani sheria ya tafsiri inasemaje?
Kaka Matojo.
Law of interpretation inasema in law singular means plural and plural means singular. Singular include plural and plural include singular. Sinavyosema? Kwa hiyo kwenye sheria popote ambapo utaona imesemwa kitu kimesemwa kwa umoja pia kinamaanisha wingi.
Kwa hiyo kaka Matojo,
Na kiliposemwa kwenye wingi kinamaanisha umoja. Sasa sheria imesema rais atamteua waziri mkuu, pia sheria inamaanisha pia rais atawateua mawaziri wakuu. Inawezekana kabisa.
kwa hiyo mnataka kuniambia wachambuzi wangu wa masuala ya kisiasa hapa, Mheshimiwa Rais alikuwa anajitahidi kuwapoza leo wale mawaziri wawili, si ndivyo mnataka kuniambia hapa?
Dada Tumaini hapo kishasema if you can't you convince them, confuse them. Na they have been confused already, ndio maana tunajadili hapa bila kupata
Sasa Mheshimiwa Diallo, karibu.
Hapana Jimmy, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa, yani kuyataja majina mawili, kitendo cha kutaja majina mawili alikuwa na maana kwamba jamani, huku mnakofikiria siko, mimi nimemchagua huyu. Ina maana Mama Tulia kashajua kwamba nimepewa nafasi hii. Kwa hiyo anawatoa huku, anakwambieni huyu ndio unayemtaka mimi. Tafsiri ya kisiasa kwa maoni yangu, lakini
Ina maana jamani, Dr.
Yaani tulie ndio kachaguliwa.
Ngoja kwanza.
Mimi sijaelewa hapo.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Kuna sehemu mama amesema amemchagua Dr. Tulia.
Jamani, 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 ngojeni basi jamani.
sijasema amemchagua, anajaribu kutengeneza wigo kwamba watu wengi walikuwa na mawazo kwamba Mheshimiwa Lukuvi atakwenda kugombea uspika.
Ngojeni mjadala.
Sasa anatoa mawazo hayo huko kwamba huku kwa Lukuvi huko mnakofikiria huko mimi siko,